Watu wa ODM, karibu kwetu nyumbani UDA. Ukiingia kwa nyumba ukikaribishwa, ingia bila kupiga kelele. Kwa president tuko na President Ruto, deputy yake ambaye ni yote 60%, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. Hiyo it is non-negotiable. Null and void. Hivyo watu mbili wameshikana ticket. Na Kindiki ndio ako na support kubwa Kenya mzima. Sababu after 2027 tutaanza kumtafutia kura. Wakikuyu wote nimesema mara mingi ni Kithure Kindiki, Waembu, Watharaka Nithi, wa Meru, hata Wakamba, sababu Kalonzo anakunywa maji. Rift Valley wanamuita Arabu Kindiki. North Eastern wanampenda kama pesa. Akichukua PS Omolo, Raymond Omolo, ambaye haonekani kama Mjaluo, hana maringo, hana kiburi. Tunataka leaders kama sio watu wa kujipiga kifua. Hapana. Raymond Omolo akuwe running mate wa Kithure Kindiki, Kindiki the 60. So kanyaga pole pole mzee Oburu Odinga na grupu yako, kiti cha Kindiki msitemee mate. Hii imeenda, hii imeenda. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazimo baby, Kazimo. Hizi kazi, tuende kazi Kazimo. Vile tunaenda uchaguzi, Wajaluo wako na nafasi mingi Nairobi. Kiti cha Kibera tumewaachia. Ile ya Mathare mko nayo. Mko na Ruaka. Hiyo imetosha. Hii ya Embakasi msisimamishe watu wa ODM. Hii kiti nilisema kutoka kitambo ni ya mwanaume Cosmo Choy, Tasid Mkisii. Tulikuweko na kiti cha Simba Arati huko. Huyu mama akaenda huko Slay Queen. Hatoshi huko pia. Lakini kiti cha Embakasi, wananchi kwa ground wanasema ni Cosmo Baby. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kwa wale wetu wenzetu wa UDA, chama tawala chetu, tukienda kutafuta kura, watu wengine kama huyu mama, huyu msichana anaitwa Karen, ni mama ako na watoto tatu, Karen Nyamu. Hao ni Slay Queen. Hata sijui alipata nomination kuwa senator. Slay Queen kama hao ndio wanatuharibia chama. Sababu msichana kama huyu hakuna Mkikuyu anatambua yeye. Msichana kwa ngita di, di, di. Ya kupomoa, kupomoa. Mafamily, Slay Queen si hapana. Huyu Susan Kihika hata kama bwana yake ni rafiki ya rais. Huyu ni Slay Queen. Hatoshi kuwa governor wa Nakuru kubwa. Kaunti kubwa. Huyu ni Slay Queen Susan Kihika. Hafai kabisa. Hata nimeona Wakalenjin hatapata kura, hata hakuna Mkikuyu atapigia yeye kura. Yeye ni Slay Queen. Tuache maneno mingi ya kutuharibia chama. Yule mwingine wa Baringo anaitwa Chamatia, yule ni Slay Queen. Watu kama hawa hawafai kupewa tiketi ya chama sababu wanatumalizia, wanamalizia rais. Finito komaro mapema. Maslay Queens ni kama hata Wakamba walichagua yule mama ati ni gavana wa Machakos. Yule ni Slay Queen, hakunanga, mkiangalia vizuri. Chagua good leaders kama ni wanawake. Sio Slay Queens. Hapana. Maslay Queens. Sitaki kusema yote. Mama kama Cecily Mbarire ni leader. She's a leader, a leader. She can even be a president. Cecily Mbarire. Tunataka watu wa maana, sio maslay queen. Ati sasa Karen Nyamu tusimamishe kutoka UDA, ataanguka asubuhi. Hakuna mtu anamtambua. Mama wa ngita, wanasema, Wameru wanasema ngita, yani gita. Kazi baby, kazi mo. Hizi kazi. Kindiki the 60. Wachana hiyo pusi yenu watu wa ODM. Ingia tutawapea ile viti na mlete numbers. Enda kwa ground tafutia rais kura. Rais ni moja. Kibaki alitawala akiwa kwa wheelchair. Akaibia Raila Odinga 1.8 million votes. Akakuwa sworn in usiku kama mwizi. Waisi. Kama wewe unaungana na Gachagua, Gachagua watu ambao wamezoea kuibia Raila, wakafanya Raila hakukuwa rais. 2012 at 80,000 wakaibia Raila kura. 2017 kura haikuhesabika, ilikuwa imekuwa programmed namna hii. Ndio Maraga akanalifa hiyo uchaguzi. Wamezoea. Ikiwa wewe ni Mjaluo, ukiona mtu yeyote ama Baluhya unashikana na Gachagua wa shares, ujue hiyo tiketi sio nzuri.
Asubuhi na mapema tunaangusha nyinyi. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazimo baby, Kazimo. Hizi kazi aye Kazimo. Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.